Kristo, Kristo. Basi wapendwa katika Kristo, ile siku tuliyoisubiria kwa hamu ambayo imeonyeshwa kwenye kalenda ya shule, si ndio? Imefika. Leo ndio hiyo tarehe 12 tusema kutakuwa kuna semina. Na basi kwa busara kubwa kabisa ya Baba Rekta akaona ni vizuri katika kipindi hiki tualike watu wa CPT. Kwa hiyo basi wamekuja wa Christian Professionals of Tanzania. Christian Professionals. Watu wa taaluma, si ndio? Basi wamekuja kukaa na kuongea nasi. Kwa nafasi hii naomba nimkaribishe Baba Rekta atufungulie semina hii kwa sala, tukijikabidhi kwa Mungu, kwa sababu sisi ni watu wa imani, si ndio? Na sio imani tu, maana hata ushirikina ni imani. Sisi ni imani katika Kristo. Basi tujikabidhi kwa Mungu mkuu, yeye ambaye ndio mwalimu aweze basi kutuwezesha semina yetu iende vizuri. Kwa hiyo na kwa heshima kubwa kabisa namkaribisha Baba Rekta atufungulie semina yetu hii kwa sala.
Basi kabla ya sala nichukue tu nafasi kuwashukuru sana wana CPT ambao wametufikia hapa seminarini na kuwahimiza wenzangu walezi pia na nyinyi nyote, basi tuwe nao tujifunze kutoka kwao na tuweze kushirikiana nao kuchanganua haya ambayo wametuletea, ambayo ni mambo ya muhimu sana, yakiwepo mafundisho ya kanisa kuhusu jamii, ikiwepo dira ya taifa letu kuelekea mwaka 2050 na mengineyo ambayo mkuja nayo. Ni mambo ya muhimu sana na yale ambayo wataona kwa sababu ya kutushirikisha. Hayo yote tutaweka katika maongozi ya Mungu Mwenyezi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovu. Baba mwema, tunapenda kushukuru sana kwa muda huu ambao tumepata kwa kuwa na wataalamu wetu hawa kwa siku hizo ambao tutapata nafasi ya kuwa nao. Tunakabidhi shughuli hii yote katika maongozi yako. Wajalie wa mwanga wa Roho Mtakatifu waweze kutushirikisha vizuri nasi, fungua mioyo yetu ili Roho wako aweze kutuongoza tuwe katika ulinzi. Maombezi ya Mama Bikira Maria na maombezi azizi sana ya Mtakatifu Paulo msimamizi wa seminari yetu. Bikira Maria kao cha hekima, Mtakatifu Paulo mtume,
Utuombee. Utuombee.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Basi kwa sala hiyo mahususi na neno alilolitoa Baba Rekta, tunatangaza tena kwa niaba yake, tunatangaza semina hii imefunguliwa, si ndio? Basi semina yetu imefunguliwa wapendwa. Sasa wapendwa katika Kristo, kama tulivyoanza leo katika maadhimisho ya Ekaristi Takatifu, ile barua ya Yakobo, si ndio? Ile barua ya Yakobo inatudai imani bila matendo ni bure, si ndio? Kwa hiyo imani ya mtu ndio inayomuendesha. Kwa kweli unaendeshwa na imani. Hasa imani gani? Kama alivyosema hapo mwanzoni. Sasa sisi kwa bahati imani yetu ni imani katika Mungu aliyefunuliwa katika utimilifu wote na Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo imani hiyo ambayo inapaswa kutuongoza. Sasa wapendwa, zile barua za Baba Mtakatifu tunapozisomaga tunakuta bule ndani imeandikwa mtumishi wa watumishi, si ndio? Sasa nyie mnaandaliwa kuwa watumishi na sio mabosi, na si kwamba nyie ndio wenye kanisa. Sisi ni watumishi katika kanisa, si ndio? Lakini tuna nafasi fulani. Sasa wenye kanisa ni walei pamoja nasi, sisi ni watumishi, si ndio? Tuko pamoja? Sasa nguvu ya kanisa ni watu ulionao. Yaani wale watu ulionao ndio nguvu yako. Kwa hiyo kumbe kama kanisa lina waumini wengi, ule wingi wao ndio nguvu yako.
Lakini nguvu haswa sio idadi in the sense of number, haswa ule ufahamu na ushiriki wa watu katika utume na uhai wa kanisa kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza kuwa una namba kubwa alafu hawajitambui, alafu inakuwa bure, si ndio eh? Inakuwa bure katika kujenga kanisa katika maana ya muondoko mzima wa imani lakini hata kwenye maokoto inaweza ikawa shida. Una watu wengi hapo hawajitambui, hawashiriki. Sasa wapendwa katika Kristo, sisi ambao tunaandaliwa kuwa wachungaji tunayo nafasi muhimu sana katika kanisa kutokana na historia yake. Maanake huko zamani ilizaniwa kanisa ni la mapadri, kanisa ni la masista, kanisa ni la kwetu sote. Ndio maana Baba Mtakatifu aliandika ile barua kuhusu walei na ule ushiriki mkamilifu wa walei katika maisha ya kanisa. Kihistoria kidogo, hasa huko makanisa ya misheni huku ilikuwa kidogo tuko nyuma. Sasa kwa nini tumeleta semina hii na kwa nini tunataka tuwatambulishe kwenu watu hawa nyeti kabisa? Tunataka tuwatambulishe kwenu watu hawa nyeti ili mpate kuona nia kesho mnaokuwa maparoko. Labda mnaweza kuwa mna mitazamo ile ya kizamani, kanisa ni la kwangu, mimi ndio paroko hapa, wewe ni nini? Hapana, kanisa ni la kwetu sote na wewe ni mtumishi. Kwa hiyo tunataka tuwafundishe, tuwaelekeze, na tunaleta na ushuhuda, kwa sababu tunawafundisha ushuhuda huu hapa wa nafasi nyeti ya walei katika kukuza na kuendeleza na kuishi imani. Lakini zaidi ya hayo, mwenye ufahamu ndio msaada zaidi, na kwenye ufahamu inaashiria hekima, na hekima ni mwanga kwa mambo mbalimbali. Sasa walei kwa vile ni kanisa, na hawa ambao ni wanataaluma professionals, hivyo wana hekima katika mambo mbalimbali, na hivyo kumbe yule mwenye hekima, mwenye mwanga ndiyo nguvu ya kuliendesha kanisa. Kwa hiyo nyie kama viongozi wa kesho, tunataka tuwaambieni mnao utajiri mkubwa sana huko mnakokwenda, na utajiri mkubwa ni yule mwenye hekima, na yule ambaye ni professional ana hekima katika uwanja wake. Hivyo ukimshirikisha, ukampenyezea tunu za Injili, anakuwa ni nguvu kubwa kabisa ya kulijenga na kuliendesha kanisa. Sasa hii semina kumbe tunayoileta hapa, kwanza ni ushuhuda huo, alafu pili ni mwaliko kwa nyie mapadi wa kesho, kwa nyie maparoko wa kesho, kutumia to tap that power to the advantage of the evangelization. Basi kumbe kwa nafasi hii, kama Baba Rekta alivyosema, tunao utajiri mkubwa kabisa. Tutaelimishana, tutafundishana, na mtaona hapa kadiri mlivyoiona ratiba kule kuna CSDC, maana yake ni Social Doctrine of the Church, familia msingi wa jamii na changamoto za leo. Na hii basi inaangukia kwa namna ya pekee kabisa kwenye moral theology, the social doctrine of the church or the social teaching of the church. Sasa watafafanua hii compendium hii, wataifafanua. Basi kumbe ni nafasi nzuri, lakini kama nilivyosema, imani yako ndio inayokuendesha, na imani yako inakuendesha katika nyanja zote mpaka hata za siasa. Na ndio maana kama alivyogusia Baba Rekta, kuna dira 2050, mchango wa CPT ni upi? Na tunaposema mchango wa CPT ni mchango wa Wakristo, lakini wenye mwanga. Basi hao watatushirikisha, watatufundisha. Basi naomba nichukue nafasi hii kama Baba Rekta alivyofungua vizuri kabisa, sasa niwaalike kutoa utambulisho. Sisi tunafahamiana, si ndio? Kwa nataka niwaambie kwamba huyu aliyeongea hapa ni Padre Herman Kachema, Doctor wa Dogma. Kuna haja nyie ya kuambia? Hawa nilishawaambia kule. Sasa kumbe wao wajitambulishe, si ndio eh? Na kwa vile naweza nikakosea majina, basi nitamuomba mama yetu Mariam Kesi achukue nafasi hii aweze kuitambulisha timu iliyokuja kututajirisha katika kipindi hiki cha semina hii. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu Mama Mariam Kesi.
Mpendwa Baba Rekta, Baba Lubuva na mababa wengine mnaohudumu katika seminari yetu kuu hii, wapendwa mafrateri, vijana wetu, nipende kuchukua nafasi hii kama nilivyoombwa kutambulisha timu tulioongozana nayo kutoka CPT kuja kuwashirikisha kile kilichokusudiwa kwa mujibu wa ratiba yetu. Nikianza na kulia kwangu, tumeongozana na kijana wetu mratibu msaidizi wa CPT. Kama mnavyojua, uendelevu wa taasisi yote ile au huduma yoyote ile yataka uwepo wa nini? Wa vijana. Kwa hivyo hilo tumeliona kwamba tunaanza kuchoka choka, lazima tusogeze sogeze vijana tuwe nao waweze kutia nguvu kwenye utume huu na kuhakikisha mustakabali wa utume wa CPT. Kwa hiyo tunaye Bwana Tegemeo Patrick ambaye ni mratibu msaidizi wa CPT Taifa na Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Anayefuata ni mzee wetu Mzee Rafael Mlolwa, ni mbobezi katika mambo ya uchumi na aliongozana na kijana wetu katika semina iliyofanyika mwaka jana hapa hapa Kipalapala Seminari Kuu. Mzee Mlolwa, karibu vijana wakutambue. Sasa aliye karibu nami kila mara hapendi kukaa mbali nami, anapenda kunisogelea sogelea sana. Kwa maana na mimi nilipokuwa kabinti kadogo na yeye ka kijana kadogo, tuliunganishwa katika Kristo tukawa Mr. and Mrs. Paulo Maduka Kesi. Na yeye ni mchumi mbobezi, na wote wawili hawa Mzee Mlolwa na Mzee Kesi wote wamefanya kazi, wana uzoefu wa kutosha katika uendeshaji wa taifa letu, hasa katika mambo ya uchumi, lakini vile vile na mambo mengine, kwa sababu kijumla kuendesha taifa mambo hayatengani, kuna uratibishi wa idara mbalimbali. Kushoto kwangu tunaye Bwana Pascal Asei, naye ni mchumi aliyefanya kazi serikalini na sasa amestaafu. Kwa hivyo anajitolea zaidi kwenye utume wa CPT kuliko alipokuwa mtendaji katika ofisi za serikali. Na mimi mwenyewe ndio Mariam Kesi, mratibu wa CPT, na nikiri tu kwamba tulitamani sana kuwa na mshauri wetu wa CPT Padre Vic Messien ambaye amekuwa nasi kwa muda mrefu, lakini kwa sababu ya umri hakuweza kufika. Anatuma salamu nyingi sana na kuwaombea katika masomo yenu na utume wenu mkaweze kufanikiwa vyema kile mlichokikusudia kwa lengo la kuwa watumishi wa kanisa siku zijazo. Vile vile anaisalimu jumuiya nzima ya hapa Kipalapala Seminari na anafurahi naenda kuadhimisha miaka 100, na yeye kama misionari wa Afrika ni mmoja wa wale ambao kwa namna moja ama nyingine wamechangia katika kuanzishwa kwa seminari hii. Kwa kawaida katika CPT, kamati hii ni wawakilishi wa idara au tuseme kitengo tunachoita think tank, katika maana kwamba hawa wanatusaidia kutafakari kwa undani mambo ya taifa letu yanavyokwenda na namna tunavyoweza kuandaa mchango wetu na vile vile kusaidia wanakanisa wenzetu kuwa na mwamko na uelewa, kusudi ushiriki wa wanakanisa katika mambo ya taifa letu na kanisa letu yaweze kuwa na tija. Tumsifu Yesu Kristo.